Bandari kuwe haingiliki. Nahodha bandari kuwe haingiliki. Panapo wimbi hapeshi upepo, panapo wimbi hapeshi upepo. Chukua nanga we nahodha, tupate bandari. Shongerembo nahodha, ngerembo nahodha, nahodha.
Jirani, mara hii kongamano litakuwa zuri kweli, maana limekusanya mambo mbalimbali ikiwemo ngojera, ushairi na hadithi, na tutaweza kujipanga kisawa sawa, au unaonaje?
Wacha tu, wacha.
Ni kweli tena itapendeza tukimchukua mtoto wa Kizuena ili ashiriki katika maadhimisho yetu.
Na imekuwa kama heri, maana ndo wale pale. Jirani, habari?
Salama kwema.
Jirani, imekuwa heri sana kukutana hapa njiani, maana huu mguu unaouona ni wa kwako.
Mguu ni wa kwangu wakati mguu naumia.
Jirani, Waswahili tunaposema huu mguu ni wa kwako, tunamaanisha kwamba tumetoka huko tulikotoka, tuna shida ya kuzungumza na wewe.
Haya, zungumza.
Shida tuliyokufuata kwako jirani, kwamba tuna shida ya kijana wako huyu ashirikiane na sisi katika kongamano la Kiswahili, na atashiriki katika mambo mbalimbali kama vile ngojera, riwaya na hadithi.
Hamsubiri kwanza. Unasema nini kwenye Kiswahili?
Ndiyo, ukijua Kiswahili jirani,
Kiswahili ndo nini? Hebu subiri kwanza. Ikiwa lino ni kosa, mwaweza kunihukumu. Mwanangu Sebu mtosa, mwisho haja jilaumu. Mimi sikitaki haswa na Sebu kukifahamu.
utamtosa tu.
Kuzoea Kiswahili, watoto analemaa. Kuzoea Kiswahili, watoto analemaa.
Nani kasema wewe?
Ayasemayo mzazi haya kwangu mwafaka, katika haya malezi maisha yamebadilika, ninayo kubwa ajizi kamwe sitabadilika. Kuzoea Kiswahili watoto wamelemaa, kuzoea Kiswahili watoto wamelemaa.
Sikiliza jirani, Kiswahili ndio chanzo kujuana na wageni.
Chanzo cha nini?
Chanzo gani?
Tanzania ya mwanzo, vivutio masalani. Tanzania ni ya mwanzo, vivutio masalani, tena ndiyo kishikizo bara na visiwani. Tukitunze Kiswahili, hii ndio ngao yetu. Tukitunze Kiswahili, hii ndio ngao yetu.
Ngao ya jamii au?
Jirani, Kiswahili chanikuza, chaniamsha akili.
Akili ipi?
Sijuti kusoma SUZA, kulijua jambo hili, mwenzenu najiengeza, kuepuka muhali. Tukitunze Kiswahili, hii ndio ngao yetu. Tukitunze Kiswahili, hii ndio ngao yetu.
Hivi kwa nini nisisifie Kiswahili lugha yangu? Eti nisikimbilie nitavigezo kwangu wakati na mimi ndiye sawa sawa na wazungu. Tukitunze Kiswahili, hiyo ndiyo ngao yetu. Tukitunze Kiswahili, hiyo ndiyo ngao yetu.
Da, ama kweli dunia siku hizi watoto wamepotoka. Wewe umekuwa juzi, wajihisi umefika, unajifanya mjuzi, wajua yote mipaka.
Wamekutoka wapi wewe jirani? Ndio.
Kuzoea Kiswahili watoto wanalemaa. Kuzoea Kiswahili watoto wanalemaa.
Watoto wanalemaa. Hivi hamuoni? Eh? Tazameni kwa makini mbele tunakokwendea. Kiswahili bado duni, Kiswahili bado duni, kamwe sitakiachia. Nawaambia laitani, mimi sitakikemea. Tuacheni mazoea, Kiswahili tukitunze. Tuacheni mazoea, Kiswahili tukitunze.
Kupitia Kiswahili twajenga miundombinu, elimu muhimili, matumizi twajikimu, tena twastahiki kulijua hili, tena twastahiki kulijua hili jirani.
Kiswahili hiyo ndiyo ngao yetu.
Tukitunze Kiswahili,
Kiswahili
Hiyo ndio ngao yetu.
hii ndio ngao yetu.
pia Kiswahili kwa vijana ndicho kimewaokoa.
Pia nini?
Ingawa tunapambana, lakini tutatoboa. Na wazazi na ungama, hatutaki pendelea. Tukitunze Kiswahili, hiyo ndiyo ngao yetu. Tukitunze Kiswahili, hiyo ndiyo ngao yetu.
Bado ningali kizani kusadiki musemayo.
Toka huko.
Hebu sasa onesheni mimi, hebu sasa onesheni mulofaidika nayo ni wapi nikabaini kuitwako kichocheo. Kuzoea Kiswahili watoto wanalemaa, kuzoea Kiswahili watoto wanalemaa.
Nami nataka kujua Kiswahili ni kwa nani?
Ndiyo
Maana mnanisumbua mimi bado so mgeni, asili nataka jua haswa kwa tuloshinani. Kuzoea Kiswahili watoto wanalemaa. Kuzoea Kiswahili watoto wanalemaa.
kuzoea Kiswahili. Lakini mama,
Lakini nini?
ingawa mwana mdogo Wakubwa kuwakanusha, mama kuwasomesha kwa zogo, heshima anaishusha, lakini lino si zogo, kwa vijana ni shengesha. Tukitunze Kiswahili,
Hii ndio ngao yetu,
tukitunze Kiswahili, hii ndio ngao yetu.
Jirani, kwanza mashirikiano mwafaka leo tunajivunia. Jirani, sikiliza kwa makini, mataifa Tanzania leo muda wote yaingia. Lugha utamaduni kivutio hakika, lugha utamaduni kivutio hakika. Tujifunze Kiswahili,
hii ndio ngao yetu. Tukifunze Kiswahili, hii ndio ngao yetu.
Pia Kiswahili cha wahusu waishio Tanzania, pia kina waruhusu mafuzoni kuingia, wazawa kulipa nusu ili iwe afueni. Tukitunze Kiswahili, hiyo ndio ngao yetu. Tukitunze Kiswahili, hiyo ndio ngao yetu.
Hakika sikubaini lengo mulo kusudia, nami bila kuchelewa hili litashadidia, na wenzangu tawaambia faida zake kujua. Tukitunze Kiswahili, hii ndiyo ngao yetu. Tukitunze Kiswahili, hii ndiyo ngao yetu.
Wenenda, lakini mimi jamani, jambo hili sihusiki, ni vigele vya zamani. Kiswahili ni diriki, jambo hili si utani wala halivumiliki. Kuzoea Kiswahili watoto wanalemaa, kuzoea Kiswahili watoto wanalemaa.
Kiswahili chatufanya mila zetu kutunzika, tena cha kusanya watoto waliopotoka, ila nyinyi mnashindwa na mila za potoka. Kiswahili tujifunze Kiswahili, hii ndio ngao yetu. Tujifunze Kiswahili,
hii ndio ngao yetu.
Ishia hapo hapo.
Ah, achie nani wewe jirani?
Mimi hili siafiki, nasema sio utani, kwangu hakivumiliki. Kwa hizi zetu herini, hili halivumiliki, wala mkataa kwao mwishowe hawi mtumwa, wala mkataa kwao mwishowe hawi mtumwa.
Anakuwa nani?
Sikiliza mzee, nchi yetu inakuwa kupitia Kiswahili, mapato tunajipatia. Hulioni pia hili?
Kwa ima twende, kwa ima twende, CHAWAKITA kwa takiwa vijana Othmani twende.
Kwa ima twende,
Kwa ima twende, CHAWAKITA kwa takiwa vijana Othmani twende. Haya, kwa ima twende, kwa ima twende, CHAWAKITA kwa takiwa vijana Othmani twende.
Kwa ima twende,